Ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso. Asubuhi hii hivi ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na shughuli mbalimbali zinaendelea hapa. Hii yote ni kuashiria kwamba kipute jioni kitapigwa na hakika hizi ni timu zenye mashabiki wengi kwelikweli. Simba na Young Africans ni timu zenye mashabiki wengi kwelikweli, mashabiki ambao kwa hakika wanazihusudu sana timu zao, na unavyoweza kuona hapa ni nje kama nilivyokuambia ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Asubuhi hii mashabiki tayari washajitokeza kwa wingi. Wapo mashabiki ambao wanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam wakiwa wamekuja hapa kwa ajili ya kuzishabikia timu zao, lakini wapo mashabiki ambao wanapatikana ndani ya jiji hili la Dar es Salaam ambao nao kwa pamoja wamekuja hapa kwa ajili ya kuzishangilia timu zao. Kinachosubiriwa hapa ni muda tu, muda utazungumza, kwa maana kwamba muda ndio utaamua kwamba ni nani na nani anastahili hii leo kuchukua ile nafasi ya Ngao ya Jamii. Shughuli mbalimbali zinaendelea kama nilivyokuambia, tukiwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Unaweza ukashuhudia hapo watu wanauza jezi nje ya uwanja, lakini pia kuna maji yanapatikana hapa, ambapo yote haya kwa pamoja yanaashiria kwamba usiwe na shida yoyote wewe ambaye unakuja eneo hili kufuata huduma ya mpira. Na hii yote ni utaratibu mzuri, utaratibu ambao umewekwa kwa kila mtu kuweza kupata nafasi ya kuhudumiwa kile ambacho anastahili ili tu uweze kupata mpira kwa kiwango kizuri. Tunafahamu kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa burudani, na hivyo shughuli mbalimbali wauza vinywaji, kama una njaa unaweza kupata hapa. Simba na Young Africans ni timu ambazo zinaliteka soka la Afrika, sio tu Tanzania, lakini pia katika siku za hivi karibuni Simba na Yanga zimekuwa na matokeo ambayo si mazuri sana na si afya kwa mpira wa miguu wa Tanzania, kwa maana kwamba ni timu ambazo tumeshuhudia Young Africans akitoka na ushindi mfululizo katika takribani mechi tano, na hii haileti taswira nzuri kivyovyote vile katika soka lenye ushindani, kwa sababu wapo wengine ambao wanaweza akakata tamaa na kuona kwamba hata nikienda timu inayoshinda ni timu fulani. Kwa hiyo kuna haja sasa kwa timu ya Simba Sports Club ku pull up their socks in order to get more results, good results, better results, matokeo yenye afya kwa soka la Tanzania, lakini pia matokeo yenye afya kwa mashabiki wake. Na hii ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, na hii ni Fumo 255. Kama hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachoendelea hapa.
Hii ni Fumo 255, karibu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, na hii leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 16 mwezi huu wa 9, na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso. Unaweza ukashuhudia hapa ikiwa leo ni siku ya dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans wakikutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii kwa maana ya kuanza sasa ufunguzi wa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na hapa unavyoweza kushuhudia ni shughuli mbalimbali zikiendelea asubuhi hii, na hivi ndivyo hali ilivyo katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso. Shughuli mbalimbali hapa zikiendelea nje ya uwanja kuashiria kwamba hii leo kutapigwa kipute kikubwa na bila shaka watu mbalimbali na mashabiki wa soka watakuwa wamefika kushuhudia mchezo huu, lakini hii ni nje ya uwanja na mida hii ni asubuhi. Kwa hiyo hiki chote kinachoendelea hapa mida hii ni asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa shughuli mbalimbali za soka zikiendelea kuashiria kwamba leo kuna mchezo mkubwa Kuna mchezo wa aina yake na wajasiriamali hawako mbali, wanatumia fursa hii ya mchezo huu kwa ajili ya kujipatia kipato, kwa maana kwamba mchezo huu ni mchezo mkubwa na hivyo watu mbalimbali huwa wanajitokeza kuja hapa. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba watu wanakuja kujipatia kipato kwa maana kufanya biashara ndogo ndogo nje ya uwanja huu, na hizi ni shughuli ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa nje ya uwanja huu. Na hii ni Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Hii leo asubuhi hii tukiwa tumekuja kukutembeza hapa kukuonyesha tu hali ilivyo nje ya uwanja kabla ya kipute kupigwa. Ni shughuli gani zinaendelea hapa? Hizi ndio shughuli ambazo zinaendelea hapa, kwa maana wajasiriamali wakiendeleza shughuli zao wakati wanajiandaandaa hapo majira ya jioni kushuhudia mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa namna yake ukitarajiwa kupigwa. Simba na Yanga ni mchezo mkubwa, mchezo ambao mara kadhaa tumeshuhudia siku za hivi karibuni Simba Sports Club akipoteza kwenye mchezo huo. Sasa hatujajua safari hii kama Simba atakubali tena uteja mbele ya Young Africans ama la. Kumbuka hizi timu zote mbili zimefanya usajili mkubwa na usajili wa aina yake. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, tusubiri tu tuone itakavyokuwa hapo baadaye baadaye nje ya uwanja.